Mimi natoa shukrani. Nakumbuka kuna kipindi fulani ulikuja kusikiliza kero mbalimbali za wananchi hapo nje. Kwa sasa mamangu Zainabu Mgubira alikuja kutoa lalamiko lake kuwa alikuwa ametapeliwa eneo lake pamoja na Masai. Lakini kwa juhudi zako mkuu wa mkoa, lile eneo mama amelipata bila shida yoyote. Mama yeye hajaja kidogo anasumbuliwa, kwa hiyo kanituma mimi mwanae. Pia mkuu wa mkoa nakushukuru sana kwa kutekeleza ilani za Rais Magufuli, Dr. Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Namba mbili, namshukuru mkuu wa wilaya kwa kuambatana pamoja na wewe kumshughulikia mamangu hilo tatizo. Pia nashukuru mtendaji wa kata wa kijiji cha Mtandika kushirikiana pamoja. Pili, na katibu tarafa na uongozi wote. Natoa shukrani sana. Mama haki yake kishapata. Mimi kwanza namshukuru Rais Magufuli kwa kutuletea mkuu wa mkoa aliyokuwa jembe. Maana rais mkuu wa mkoa anatenda haki kwa wananchi wote waliokuwa wanyonge na wasiokuwa wanyonge. Kwa hiyo Iringa mpya kwanza naishukuru sana, kwa sababu mimi nilikuwa na kero mbalimbali za mamangu mzazi anaitwa Zainabu Mgubira. Zile kero mkuu wa mkoa alikuja kwenye ziara ya kuja kusikiliza kero za wananchi mbalimbali kijiji cha kata ya Ruaha Mbuyu. Mamangu alivyoipeleka hiyo kero, kweli mkuu wa mkoa ameitatua jinsi ipasavyo na mama akapata haki yake jinsi ipasavyo. Kwa hiyo Iringa mpya ni kweli Iringa mpya, sio ya zamani. Kwa hiyo sasa natoa shukurani kwanza kwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuletea mkuu wa mkoa aliyokuwa jembe.